Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana pia na taarifa zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Hamisa Mobetto amejikuta kwenye mjadala mkubwa kwa Team Zari. Team Zari wameamua kumshambulia tena kwa sababu ni jadi yao, ni kawaida yao. Na leo wamekuja kwenye issue moja kuhusiana na kitanda anachokimiliki Zari the Boss Lady kwa sasa, kwa sababu wanadai kwamba kitanda kile cha zamani alichokuwa na anakilalia Zari the Boss Lady aliamua kukibadili baada ya kumuona Hamisa Mobetto pia kaiga kitanda. Kwa hiyo Team Zari wanasema kwamba ni watu ambao wanasema kwamba Hamisa ni mtu ambaye anakuwa mara nyingi anakuwa na copy vitu kutoka kwa Zari the Boss Lady. Anakuwa anafanya, akishamwona Zari kafanya hiki, naye pia anakuja kukifanya. Sasa wanasema kwamba wanaulizana maswali kwamba hivi mnajua sababu ambayo ilimpelekea mwanadada Zari the Boss Lady kubadilisha kitanda kipindi kile, kwa sababu kipindi cha nyuma alikuwa na kitanda kingine na sasa na kitanda kingine. Sasa wanasema kwamba mnajua sababu iliyopelekea Zari kuamua kubadilisha kitanda na kuwa kitanda kama hicho. Kuna picha ambazo tuliweza kupost, ameweza kupost Zari leo, nadhani tumeshawasogezea picha tofauti tofauti, picha nyingi za Zari the Boss Lady. Sasa Team Zari imekuja kuchukua picha moja hapa ikionyesha kitanda chake, kitanda cha Zari the Boss Lady, na kuja kusema kwamba swali la siku hili ni swali la siku. Kwa nini Zari aliamua kubadilisha kitanda chake? Wengi watakosa. Let me see your comments kwamba hili ndio swali la siku na nataka mniambie ni kwa nini Zari the Boss Lady aliamua kubadili kitanda. Kwamba zamani alikuwa na kitanda kingine lakini sasa hivi ana kitanda kingine. Je, nani anaweza kaniambia ni kwa nini Zari aliamua kubadili kitanda wakati zamani alikuwa na kitanda kingine? Wewe anasema kwamba ni kwa sababu mama mdogo Pugi alienda chongesha chake Buza kumwiga Zari the Boss Lady. Anasema kwamba bati eti Buza. Haya bana, umepatia wewe wa kwanza kwamba ni kwa sababu tu Hamisa Mobetto pia aliweza kumuiga mwanadada Zari the Boss Lady ile kitanda. Kwa Zari akasema kwamba mimi sitaki kufananisha na kitu changu kifanane na mtu ambaye yuko Tanzania. Kwa Zari akaamua kwenda kubadilisha. Hiyo ni Team Zari inasema hivyo. Inasema kwamba Zari ni mtu wa kipekee sana, ni mtu ambaye ni wa kipekee sana pale anapokuja kwenye swala la upambaji, kujiremba, kila kitu, hakuna mtu akuja kumfikia. Waige, lakini hawataweza kuja kumfikia hata siku moja. Basi kwamba ili waige na hiyo kama wataweza, Zari the Boss Lady aliamua kubadili kitanda ili waige kama na hiyo wataweza. Zari Nation akasema kwamba subutu, hakuna wa kuweza nchi hii, nchi ya Tanzania kubadili kitanda kama hicho Zari the Boss Lady. Jamani, Team Zari wanamwaminia sana Zari the Boss Lady, lakini mbona ni kawaida, mbona kitanda cha kawaida sana hiki? Kina nini, labda kina special gani mpaka mseme kwamba hakuna wa kuweza kubadili kitanda kama Zari the Boss Lady amefanya? Ni pesa tu, kwa sababu ni swala la pesa. Alafu naamini mafundi wapo wanaotengeneza vitanda vitu kama hivyo, hizo ni furniture tu ambayo mtu anaweza kuzipata sehemu yoyote, ila tu ni pesa yako. Basi kwamba siku niliyomuona huyu mwanamke bungeni Dodoma, hakika sikujutia kumpenda siku zangu zote za maisha. Yaani ni mzuri kuliko anavyoonekana kwenye picha. Wanaomkebehi Zari the Boss Lady sijui wana makasiriko ya nini jamani, si ni njaa na mikosi ama ni nini? Zari the Boss Lady, mimi nakupenda sana, nakupenda sana mwaya. Nasema kwamba siku alipomuona Zari the Boss Lady kipindi kile amekuja Tanzania, kama inaitwa bungeni, yeye alimuonea bungeni. Anasema kwamba kikweli aliona ni siku ambayo alikuja, aliona uzuri wa Zari the Boss Lady ndani nje, ni mzuri sana kuliko hata kwenye picha anavyoonekana. Huyo akaja kusema kwamba yani ni hivyo kabisa, huyu mwanamke ni mrembo sana, sikwambie mtu. Wanasema kwamba amebadili kitanda ili aweze kuepuka wale wanaofanya kazi ya kucopy na kupaste. Sema kwamba kitu kilichobakia kwa Zari, anachokifanya Zari wao wanakuwa wanaiga. Kwa hiyo Zari ndo kila kitu, lakini walishindwa kukopi kitanda kwa sababu ni expensive. Hawezi kukopi kitanda wala gari zake wala nyumba zake, ni maisha gari yanayoishi Zari the Boss Lady. Kwa hiyo mtasubiri sana kufanana naye. Hiyo ni Team Zari, inaendelea kuwananga wale wote ambao wanakuwa wanamuiga Zari maisha yake. Wanasema kwamba aliamua kubadili kitanda kwa sababu Hamisa Mobetto pia alienda kuiga kile kitanda akatengeneza cha hivyo hivyo. Kwa hiyo anasema kwamba mimi sitaki kufananisha kitanda na mtu kama huyo. Wanasema kwamba Zari alibadili kitanda, alibadili kwa sababu watu alikuwa anachukua video na watu wakakiona kilivyokuwa kinafanana, so wakabidi waende kuchonga, na baadaye tukaanza kuona wanakuwa na vitanda kama vya Zari the Boss Lady kwenye malumu yao, lakini yeye ameamua kubadilisha. Na mimi na hiki kitanda amepost kwa mara ya kwanza, watamuiga tena.
Kwa ndo mara ya kwanza, mara kabla isha kukiona mimi kitanda. Sema tu alibadili kitanda alichokuwa nacho mwanzoni, lakini sio mara ya kwanza kukiposti. Basi kwamba yani kwenye picha na live tofauti kabisa, yani live ni mzuri haswa, wallahi Zari ni mzuri. Ile siku nilivyomwona Mlimani City nitamani niondoke naye kabisa. Yani Zari ni mrembo hatari. Naona mashabiki hapa wanaendelea kumwaga sifa kwa Zari the Boss Lady kama ni mrembo kuliko maelezo. Ukimwona live huwezi kuamini. Wasema kwamba huko sahihi kabisa. Live Zari ni mzuri tena zaidi ya sana, na watu wanajua hilo. Sema tu ni wivu na roho mbaya ndio inawasumbua, lakini Zari ni mrembo sana. Wasema kwamba Zari aliamua kubadili kitanda kwa sababu Pugi alinunuliwa same design na mpenzi wake. Ndio maana watu wakasema kwamba Zari akasema kwamba hatuwezi kuendelea kuwa na kitanda ambacho kinafanania na Hamisa Mobetto. Inasema kwamba sababu iliyopelekea akabadili kitanda, alibadili ili washindwe kumkopi, lakini watambulia patupu. Nasema kwamba Sipugi aliingia kutengeneza kitanda kama Zari, ila cha Pugi kilikuwa famba cha Keko, ndio maana kilikuwa cha ovyo ovyo. Nasema Karaba alikopi kitanda chake, Zari akasema kwamba hawezi kufananisha na Hamisa, akaamua kubadili. Nasema kwamba Pugi na karibu taifa zima waliiga kitanda hiki, kwa hiyo Zari akasema siwezi kuendelea kutumia kitanda cha hivyo. Kwa hiyo akamwambia Hamisa ndo mwenye makosa makubwa. Hamisa ndo alionekana kumkopi Zari, na Zari akasema kwamba siwezi kuentertain upuuzi, siwezi kuendelea kabisa kutumia kitanda ambacho wengi wanavyo Tanzania, wakati mimi ndo nilikuwa mfano, nilikuwa mtu wa kwanza nimewapostia, wakawa wameona, sasa wakaniiga nije nionekane Zari anatumia kitanda kama cha Hamisa wakati mimi ndo mwanzilishi. Akabadilisha. Kwa hiyo wanasema kwamba ndo sababu iliyopelekea Zari the Boss Lady kubadili kitanda. Wanasema kwamba kwa sababu, anasema kwamba ila Zari ni mzuri jamani. Wanasema kwamba kwa kuwa Pugi alimwiga akaamua kubadilisha. Wanasema kwamba ni mzuri baraa, wanaiga mpaka basi na hawataweza maisha huyu mwanamke, huu ni mbarikiwa. Wanasema kwamba ni vile anapenda kuiga kila kitu, yani Zari alifanya hivi ili na yeye aweze kuiga kama ataweza, ili aje siku moja tupostie hicho kitanda chake tukione. Acha tuvute subira. Wanasema kwamba kwa sababu Pugi alimuiga ndio maana akaamua kubadilisha. Fundi Juma kule wa Keko alimwiga Zari the Boss Lady akamtengenezea kitanda Hamisa Mobetto. Unasema kwamba someone went and brought the same design, ndio maana aliamua kubadilisha. Unasema kwamba mshindi atapata zawadi gani kwani? Unasema kwamba Mrs Kiki aliiga akanunua kitanda cha hivyo hivyo Buza kwa Mpalange. Kwa hiyo sasa hivi Zari amebadilisha, naamini pia na wao watabadilisha. Sijui una maoni gani, wewe comment yako sisi nayo, lakini kwa kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.